Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Bana, namuona mshiriki namba 2 pia akiwa sio anachat na nani pale kusubiria kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kukutana na majaji. Nitamfuata kuweza kuzungumza naye nione kama ana ile confidence kweli ya kuzungumza mbele ya majaji, mbele ya Alia, mbele ya Balati, mbele ya Boy Boy mkali. Inakuwaje mzee?
Salama boss.
Uko vizuri?
Vyema.
Kwenye simu nimekuona muda mrefu kama zaidi ya nusu saa hivi, nikasema hapana, kutakuwa kuna jambo. Hebu ngoja kwanza nifike hapa tuweze kuzungumza. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Felix Mkiza, mkazi wa Arusha.
Okay. Hapa Arusha unatokea maeneo gani?
Arusha na kama eneo ya Njiro ya ghorofa mbili to be exact.
Njiro. Okay.
Na ya nimekuja hapa kushiriki ku audition. Sijawahi ku audition chochote maishani mwangu, so I thought maybe this is my time. Kwa hiyo nimekuja kujaribu nione, but mostly mimi nataka tu kuenjoy kwa kweli. Nataka tu ni enjoy, ni create marafiki wapya, the rest tunamwachia Mungu. Au unasema pate exposure na mimi.
Pate exposure kidogo.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni exposure na kuenjoy audition yenyewe, na ukifanikiwa kuingia kwenye jumba la bingwa, nikae kwenye jumba la bingwa na wenzangu, tuishi kwa pamoja na strangers, kuishi na mtu ambaye hujawahi kujuana naye wala kukutana naye for 70 days, alafu baada ya hapo you never know, unaweza create friendship, unaweza create relationship kubwa za maana zinaweza zikakusaidia kwenye maisha.
Okay.
Kwa hiyo basically mimi hapa naichukulia kama life experience, ndio maana niko hapa kwa kweli kujifunza, lakini kikubwa zaidi kama nilivyosisitiza mwanzo, kuenjoy. Yeah.
Unahisi nini hasa majaji wanaweza kukuuliza siku ya leo?
Majaji wataniuliza labda kwa mawazo yangu, labda una kipaji gani, una kitu gani special unaweza uka offer kwa wenzako, na unachukuliaje hii situation na hili swala zima la bingwa na hii project nzima unaichukuliaje, na kwa nini umekuja kuichukua na kuivaa na kutaka kuijaribu. Kwa hiyo those are the basic questions ningetegemea, lakini mimi swali lolote niko tayari.
Na umejiandaa vizuri kabisa.
Dai vyema.
Bwana, mjengoni kwa kuna warembo fulani hivi, wakaka fulani hivi na nini. Wanawake wa namna gani wanakuvutia? Unaweza kupata nafasi ya kuingia mjengoni kule alafu ukawa kumbe ni mtu wa dini dini sana, mambo yakawa mengi mjengoni.
Mimi kusema ukweli, mwanamke ananivutia in general, hata kama umeniuliza kwa mwanamke, lakini ningeibase tu kwa wanadamu. Mimi in general mtu ananivutia ni mtu mwenye confidence, mtu ambaye yuko tayari kuongea na mimi. Unajua ukiwa stranger, kama stranger, confidence ya kuweza kumfuata mwenzako kumwambia mambo vipi? Vipi bro, au shwari bro, inakuwaje? Unajua vitu kama hivyo vinanisaidia mimi kuelewana sana na yule mtu. Sio, unaelewa kwamba huyu hapa anataka kujua mimi naendeleaje. Kwa hivyo vitu vina create ile urahisi wa kuishi na mtu ambaye humjui. Kwa hiyo mwanamke ambaye nitakutana naye kwenye nyumba ambaye atakuwa mpole na atakuwa yuko na confidence ya kuongea na watu bila kuwa na uoga, huyo ndo mwanamke atanivutia. Mimi mwanamke mkimya na ambaye hana uwezo au ana aibu ya kuongea na watu, huwa ananipa na mimi ile aibu. Lakini mtu akishakuwa confident akani approach au mimi nikamapproach aka reply vizuri, basi ameshaniua, ameshanivuta.
Basi tusimalize yote bana, majaji wako njia ile pale, ile pale ile, unafika pale, unaingia, unapandisha juu, unakutana nao, alafu unapiga story nyingi zaidi. Tukirudi tutaongea pia. Hamna noma.
Unamjua huyu?
Yeah, namjua.
Unamjua?
Sema miaka ya karibuni not so much.
Not so much.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mkiza, wewe unaishi wapi?
Naishi Njiro.
Unaishi Njiro?
Yeah.
Ushuani.
Wazazi walijitahidi.
Ah.
Wow, that's nice.
Kwa hiyo wanasema mtoto wa mashavuni Arusha anasema, si ndio?
Yeah.
Wewe ni mtoto wa mashavuni.
Not really, hapana. Siwezi kusema mashavuni in such. Sema tu ni mtoto wa wazazi wachapakazi.
Wachapakazi.
Yeah.
Ah.
That's nice. I like that. Okay, sawa. So unajishughulisha na nini?
Mimi kusema ukweli ni mfanyabiashara, believe it or not. Mzazi wangu ni mfanyabiashara wa miaka mingi hapa Arusha. Anauza nguo, amekuwa akiuza nguo, fabrics pia mbalimbali. Kwa hiyo nilipomaliza chuo university, nilivyorudi nyumbani, with the employment opportunities kuwa finyu kidogo with our country and all that, nikaona nimsaidie mzazi, tukawa tunafanya pamoja. Then before that ikawa tena sio kumsaidia, nikawa na mimi nimeingia, nimeipenda biashara.
Ingia.
Kwa hiyo yeah, basically nikaingia nikawa mfanya biashara.
Okay.
Oh, that's nice.
Biashara ni kitu ambacho unapenda ama umesomea?
Yeah,
What's level yako education nikoje?
nimesoma paka degree University of US, United International University.
Okay.
Nimesomea IBA International, yeah.
Yes, I you, right? Okay.
Oh, IBA.
IBA. Nimegraduate as an IBA student. Kwa hiyo yeah, na bachelor degree na IBA. Kwa hiyo business itself haijatoka tu kwenye kwamba mama anafanya biashara basi wewe fanya, no. Nilienda kusomea, hata kwenye kusoma pia, hata before university, hata huku shuleni kwenye system yetu ya education kuna business, science, arts, I was in business.
Umeichukua kabisa.
Yeah, kwa hiyo ikaendelea mpaka chuo nikasomea IBA na nimefika mtaani, I'm doing the same thing.
So why Bingwa?
Bingwa, to be honest, unlike other people, mimi napenda the challenge. The challenge from the interview, from the auditions.
Ah.
Alafu pia it's unajua kukaa na mtu stranger kwenye eneo moja, sembuse kukaa naye nyumba for like a couple of months ni kitu kipya kwangu mimi. Najua ni kwa kipya kwa watu wengine pia, ila kwangu kilionekana kama this is a challenge you should go try. Na pia napenda kujua watu. I mean, kama nilivyoeleza, I'm in the business world. Kwa hiyo relationships mean a lot to me. Kwa hiyo kujuana na watu ni vyema kwangu, lakini most importantly nataka kuenjoy. Alikuwa na hayo maneno, anakwambia mimi, unamwona mama fulani mtoto wake nimemvalisha toka mdogo, kwa sababu ana nguo za watoto mpaka za watu wazima.
Yeah. Wana imani. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo basically she believed in business kwa relationship na watu walizokuwa nao, marafiki.
Yeah.
Lakini nikamwambia sasa mama, at this point inabidi tuangalie bigger market. Business is the more you sell the more you earn, right? Kwa hiyo nikamwambia tuangalie bigger markets. Kwenye kuangalia bigger markets lazima tutumie social media and all this. Kusema kweli she was not in with it at first, lakini baadaye akaanza kuona wenzake. Unajua the problem with us Africans, tunafuata vitu ambavyo zaidi mwenzetu amekijaribu. Kwa hiyo alivyoona wenzake wamefanya, naye akaona afanye. Lakini sasa nikamwambia most of them wanatuma kwa status za WhatsApp. Kwa basically you are doing the same thing. Unawatarget tena wale wale watu wako uliowasave kwenye simu, wale wale marafiki zako. Kwa hiyo nikamwambia basically inabidi tuanze kutumia sponsored za social media, tuanze kutumia billboards. Bahati nzuri ana billboard yake pale Sanawari ya duka la Ebeneza. Kwa hiyo slowly slowly akaanza kubuy into it, akaanza kubuy into it mpaka sasa hivi, yeah, like I said, ana billboard, ana sponsored Instagram, so she's trying to enter the digital world.
Muonekano wako unaonekana kama sio kijana ambaye amekulia Arusha. Naongopa.
Yeah, kusema ukweli,
Uvaaji wako, jinsi ulivyovaa juu mpaka chini. Ni kwa nini? Haufanani na watoto wengi wa Arusha.
mzazi wangu mmoja anaishi Dar es Salaam na ni kwa sababu anafanya kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo most of the times nakuwa nikiwa na likizo nipo Dar es Salaam, lakini napenda kusema nimekuwa Arusha kwa sababu nimesoma Arusha the primary school na nimesoma Arusha pia secondary. Kwa hiyo basically maisha yangu mengi kwenye miaka yangu nilionayo nimeishi Arusha. Ndio maana najichukulia kama mkazi wa Arusha. Kwa sababu most of the time nikienda Dar ni kuvisit ndugu na siwezi kukaa muda mrefu kama navyokaa Arusha. Yeah, kwa I visit places but just to visit. Arusha is home for me.
Kwa nini vijana Arusha wengi wanapenda kuchora tattoo mwilini?
Tattoo mwilini? Oh, I can't speak for other people. I don't know. Mimi mwenyewe binafsi napenda tattoo. I don't know.
Oh.
I believe ni kitu personal cha mtu. Sema mimi napenda tattoo lakini nataka tattoo nzuri and original ambayo itakaa forever. Kwa hiyo ni mtu ambaye najiwekea kama nikiwa na uchumi fulani nitatafuta tattoo artist mzuri niweke tattoo. Kwa hiyo I think ni belief za watu binafsi. Na pia Arusha tuna ile kwamba watu wa Arusha tumechukuliwa kama vile Arusha, vijana wa Arusha kama wahuni, vijana wa Arusha kama, ndio maana tunaletewa notion nyingi za vitu kama hivyo, tattoo na nini na nini. But believe me brother, ukiwajua watu wa Arusha detail into detail, utagundua kitu kimoja kuhusu watu wa Arusha. Wako kama walivyo, they are real. Like utakutana na mshamba, he will be mshamba from point A to point Z. Ukikutana na mtu mstaarabu, he will be mstaarabu from point A to point Z.
Unapenda umaarufu?
Mimi binafsi napenda umaarufu. Not really, not really. To be honest, kama not really. Ningesimama in a rate of 10 ningesema a 4, not even a 5.
Sasa kwa nini umeamua kushiriki?
Like I said before, mimi ni the challenge.
Oh.
The challenge ya kuishi na watu ambao siwajui na kuenjoy experience ya kuishi na watu, but most importantly kujuana na mtu ambaye sikuwahi kumjua na kucreate relationship baadaye for a lifetime. Hiyo kwangu mimi ni kikubwa sana.
Okay, sasa you have accepted the challenge.
Yeah.
You're into the tournament.
Si ndio? Umekuwa mshindi. Will that change your life? Because umekuwa ni mtu ambaye hupendi fame.
Yeah. Yeah. You see, let me acknowledge.
That means you're ready for fame.
I am ready for fame, but I'm not fond of fame.
Okay.
I can take fame and I can deal with it, but I'm not fond of it.
You're not fond of fame. Oh, I get it.
Yeah.
Let's say umeshinda
That itself kwa mimi ningefurahi. Kama ningepata fame kwa sababu nimeshinda bingwa, that is the fame I will love.
yeah. Yeah. But you know you'll be exposed katika kwenye hii fame tunaizungumzia.
Yeah. Yeah.
Yeah. And ukaingia ukapata msanii akawa interested with you na nini, dramas, kiki. That's not your thing. Nataka kujua utazihandle vipi.
Dramas. Tough question. That's a tough question. I don't know. I think I will go with the flow kwa sababu I have not faced kiki and drama yet in my life.
Ah.
I will go with the flow. But I don't believe, mimi siamini kama fame inatakiwa ilale sana kwenye kiki au I know kiki is what makes you famous, right?
Yeah.
Umefanya kitu kibaya kizuri, mtu amekiona, ameshangaa, then amekugundua, right? Imekufanya famous.
Mm.
But kuna watu who are famous just because of their demeanor. Unajua, kwa mfano mtu anaweza kukaangalia wasanii wa movie na mtu akwambia mimi nampenda John Wick.
Mm. Mm.
Ukimwangalia John Wick ni mpole, unaelewa?
Yeah, right.
Mm.
Lakini mtu anapenda ile demeanor yake ya John Wick kwamba he's just a calm guy who can do things perfectly. Kwa hiyo nadhani,
Kwa nini umetumia mfano wa John Wick na sio msanii mwingine yoyote wa Tanzania?
I don't know, Bongo movie is dying, but I don't know, ningesema sijui ningesema nani, sijui ningesema nani.
Ah.
Kwa mfano, sorry kuinterrupt. Kwa mfano tukimkumbuka kuna mzee alikuwa anaitwa Muhogo Mchungu. Sio unamkumbuka?
Yeah.
Yeah.
Yupo mpaka leo.
That huyu mzee ni legend. Mimi kama mimi nilikuwa napenda kuangalia movie zake kutokana tu na jinsi alivyo, lakini sikuwahi kumsikia kwenye magazeti au any drama ya Muhogo Mchungu, but still right now ukiniambia Muhogo Mchungu ana movie mpya, I will go watch.
Mm. Mm. Wewe ni nani mfano wako wa kuiga kwako?
Yes.
In terms of wasanii, yeah.
Kwenye maisha tu ya kawaida.
Overall,
Overall,
who inspires you to be Mkiza?
I would say Trevor Noah.
Oh.
Yeah.
Trevor Noah?
I like Trevor Noah because Trevor Noah amekataa boundaries. Unaelewa eh? Amekataa boundaries, lakini pia hajaifanya the kiki way.
Mm.
Ameifanya the way he is.
Mm.
Anakuchekesha, you don't like it, it's not funny, it's not funny for you. It may be funny for the next guy.
All right.
Yeah, kwa ile fact kwamba amekataa boundaries, amefanya mambo yake yeye kama yeye, we see where he is now. So
Yani mimi nina maswali mengi sana ya kukuuliza, trust me.
Mm.
But this will be the last. What's your talent?
Mm.
Kwa sababu yani umekaa
basketball and
Sawa.
yani kimkakati zaidi, you know?
Ni Alia, umeona ile stance?
What's your talent?
basketball.
Ile stance ile namuona kabisa ni big man kabisa. Yaani namna anavyosimama ni kama ana shoot.
Center, Jokic.
Nilivyomuona hiyo kichi. Yaani ndio maana muda wote nakuangalia miguu yako inavyopinda, inapinda kwenye balance. Yaani inaonyesha kabisa jamaa ni mzuri. Kwa hiyo ni center mzuri.
Yeah, power forward mzuri, I would say.
Power forward.
Yeah.
Okay.
Oh, unajua power forward Alia?
Sina knowledge sana kwenye upande wa basket.
Kwenye basket kuna wale wanakuwaga na mili mikubwa, timu inapokuwa inashambulia wao ikishindikana mbinu zote, yeye ndo anapewa mpira analazimisha kwenda kutafuta point. Unaonekana kweli jamaa uko vizuri.
Nice.
Sema tu hatuwezi kuna nili.
Thank you.
Hebu tuonyeshe nani moja tu hapo kama unakwenda juu na rudi.
Mngenipa mpira ingekuwa rahisi zaidi.
Tuonyeshe tu kiruka juu tunajua.
Wait, can you
Like, yeah.
how they do kwenye NBA?
I have a strong leap. I have a strong leap.
Kuna kitu nataka nikione kwenye miguu yako. Nikikiona najua kweli wewe ni mtu wa basket. Nataka nikione.
Ningepata mpira mngenirahisisha.
Rudi nyuma kidogo hapo afu hiyo ndo kama point. Hebu sogea.
Yeah.
Hujaruka sasa juu.
Ah, sijaruka, lakini kama narusha jump shot ningeruka hivi.
Ya, nimeona naniliu miguu ya mbele ile lazima stance kidogo iwe kwenye vidole.
Nice.
Audition tokea Arusha Tanzania inaendelea humu ndani na majaji wao na moto kwelikweli. Lengo kuu kupata washiriki 10 tokea jijini Arusha Tanzania, jiji la Makonda, jiji la wadudu. Na nafahamu kwamba watu wana swag kwelikweli, lakini kwambia Arusha sasa hivi kuna kabaridi kama jioni hivi, lakini mida hii kwa washiriki wenyewe kwanza ikabidi wapoze Na maji ya Kilimanjaro. Tuwashukuru sana Bonite Bottlers tokea hapa Arusha ambao wanasambaza vinywaji vya Coca-Cola au vipi eh? Lakini pia maji safi kama haya ukinywa mwenyewe unasema kweli una feel upo Kilimanjaro au vipi eh? Drink water mtu wangu, enjoy, uhifadhi afya vizuri tu. Na anayefuata ni kama huyo hapo. Mimi nataka tu nimpe hai mwanangu kabla ambaye yuko ndani huko hajatoka. Ili ni dogi dogi au draft draft?
Baba yao unavyoona yenyewe ni dogi dogi babako.
Ni dogi dogi.
Dogi dogi. Dogi dogi.
Unaenda kufanya nini?
Hapo naenda kuchafua tu mchizi wangu kwa wenyewe. In short naenda kuwa tu bingwa yani tuseme hivyo.
Moyo wako uko sawa kabisa.
Wangu kwa BA yenyewe ni mashangwe tu yenyewe.
Let's go. Jaji amekwambia ukitoka huko uje hapa au?
Jaji ameniambia, kijana umefanya vizuri, naomba ukiwa unapita nje usisahau kutuaga.
Amesema?
Umefanya vizuri, naomba ukiwa unapita nje usisahau kutuaga.
Jaji gani?
Siwezi kumtaja.
Twende tukaulize. Twende. Ah, basi. Oya, poa mwanangu. Sawa, huo ni mshiriki ambaye ametoka kutoka kwa majaji huko ndani, au sio? Moto ni ule ule, of course tayari mwingine kazama ndani humo. Kumbuka ni Parimatch Msako wa Bingwa Season 3 tokea Arusha. Umepewa nguvu na Parimatch, lakini pia umepewa nguvu na Kilimanjaro kutokea Bonite Bottles, na leo vinywaji vyote hapa vimesambazwa kutokea Bonite Bottles, lakini bila kusahau Switch, kinywaji fresh chenye vitamin C kinakupa mafu fresh hivi nguvu na vitu kama hivyo, na bila kusahau zaidi matangazo app ya kipekee ambayo inakupa mambo ya kuuza bure na kununua bure, na bila kusahau wale wadhamini wakuu kabisa Parimatch. Nitakwambia vitu vizuri kuhusiana na Parimatch. Tulia hapo hapo, akitoka umshiriki mimi nitakwambia kuhusu Parimatch nini wanacho kwa ajili yako. Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Praise.
Yes.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni gani?
Jina lako lina maana gani?
Jina langu manake. Praise in short kwa Kiswahili manake tu ni sifu.
Okay.
Hakika.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni hustler yenyewe nafanya harakati shazi tu.
Harakati shazi nyingi.
Harakati nyingi yani, ningaa.
Kama
Mambo na kupika pika hii ni mambo napenda sana.
Kupika.
Kujipikia ama kufanya biashara?
Kupika baba, napika laana.
Kujipikia mwenyewe.
Kupika kama business yani. So umeniambia najishughulisha na nini? Nikamwambia mimi ni hustler, mambo nafanya ni ngaa.
Ni kama baba ntilie sasa unakuwa.
Kitu kama hicho tu.
Huko Arusha mnahitaji mtu ani kama huyo. Maana mbona hali akasema hapa kama baba ntilie huko mnahitaji?
Nasema Huko sasa chali yangu mambo na dikos kila mtu lazima abonye. Au ujala leo.
Yaani ameuliza huko Arusha mwanaume anaipika tunamhitaji, anajihusisha, yani kuna mama ntilie mwanaume.
Hapana, nimekula. Biashara.
Kwa kweli kwa huko Arusha.
Huyu ni chef freelancer.
Kwa huko Arusha hamna jina sahihi, lakini unaweza ukajiita tu hustler, mwanaharakati, msakatonge. Kama hivyo.
Nyingine hizo harakati nyingi.
Kuna
Harakati nyingi navunja yenyewe mambo na kudansi.
Navunja na kudansi.
Napiga madrums machachi huko.
Oh, multi talented.
Mambo ni shazi tu yani. Kokote yani najitafuta kama hapa yenyewe natokea kuwa bingwa, kwa mambo ni kokote.
Unaweza kudance nini?
Usimsauzi.
Na of course yani ama piano hiyo ni kila mtu anaweza kuvunja hiyo. Iko wazi. Hiyo nyingi gongea beat hapo lazima uta
Ile ya hivi ile.
ipi hiyo tena mama?
Cheza ngalelo.
Ngalelo.
Naelewa.
Ngalelo sasa ni hakika utatokaje chuga usijue ngalelo asi. Sema leo na vitu viwili tu special kama nataka ni dance. Moja nitawavunjia sauzi, nyingine kuna hizi zinaitwa Afro Latin dance kama mshai kusikia.
Afro Latin dance. It's like salsa.
Hizo salsa salsa mavizomba nini yenyewe.
Si una vifaa vyako hapo?
Wewe.
Vifaa vipo.
Hebu twende zetu tuone.
Sasa hiyo wasauzi leo nawapigisha akapela. Nyeshe mshazoea kupiga yeye na mabiti. Sasa leo nawapeleka kwa wasauzi wenyewe. Sawa?
Twende.
Mimi naombeni muimbe tu hivi. Bati kuye, akuye, akuye, akuye.
Akuye, akuye, akuye,
Akuye,
Mnaunga na makofi.
akuye, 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 akuye,
Akuye. Makofi kama mimi hivi. Akuye, akuye,
akuye, akuye, akuye, akuye, akuye.
akuye, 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 akuye.
Mnaharibu flow, ngoja niimbe mwenyewe.
Aimba mwenyewe.
Praise, nikwambie kitu. Unajua ni adhabu.
Ebati 5 6 7 ebati kuye, akuye, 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 akuye. Asante.
We.
Kama hivyo hata uenekea biti napita nalo.
Aya, sasa.
Salsa.
Tuna vifaa vyako hapo mkuu.
Tunasema na vifaa vyako unaweza
Hakika.
Sema hii akuye umetuchosha ndugu yangu, nimepiga makofi hapa.
ukafanya mambo.
Sasa yenyewe si imeharibu vibe.
Unajua mazoezi. Au makofi ni mazoezi.
Makofi ni mazoezi. Makofi yapi?
Mhm.
Sijakuelewa brother, makofi yapi?
Bluetooth device. Si haya tulikuwa tunapiga
Akuye.
Au ni sawa.
nikachuma.
Mavitu ngaa kichwani unayo.
Na vitu ngama kweli.
The Bluetooth device is ready to pair. Akuye.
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 Kuzima kichwani.
Sasa hapa kwenye kizomba bana, leo mnataka niwachezee kizomba.
Eh.
Kuna kizomba na salsa kama vile zinaendana.
Unazichanganyia.
Lakini nagusia kizomba na salsa ni ya yeye, ni ya Walami. Alafu kizomba ni ya Afrika kama sisi hapo Angola. Sawa? Kwa hiyo lazima muwe na kwanza ni partner dance. Siwezi nikacheza mwenyewe. Lazima niwe na partner. Na partner siku zote anakuwa ni nani? La mama. Brother ameshanisoma.
Kwa sababu mimi natokea nafanyaje?
Toka uende huko.
Kwa hiyo anachotakiwa kufanya sasa hii dance hii inakuwa gani kama ya magentleman, unaona wanavaa suti nini wanapendeza, wakifika pale kama hivi hawezi toka mchukua la mama akampeleka, lazima amuombe, ni kama gentleman anamsalimia hi.
Hi.
Tunakusalimia kama hiyo.
Hi.
How are you?
Good.
You doing good?
Great.
Can I have a dance?
Yes, sure.
Sure. Kama hivyo sasa unaona hapana nakupa shule hata ukienda kwa Paris ukutana na kitu kama hiyo, unajua katuaibisha.
Alia na yeye ni mrahisi.
Sasa mimi natakiwa ni dance vipi?
Sana unakuelekeza, unakuja kwenye flow.
Alia. Wewe ni mrahisi. Why? Unanyanyuliwa kirahisi hivi?
Mimi ni mrahisi.
Ananyanyuliwa kirahisi.
Kirahisi anaondoka.
Sasa la mama, leo yenyewe hapo ndo utajua kama uko skuli ulikuwa ni Kilaza au ulikuwa ni Eastern, sawa?
Mtoto wa chuga nyie bwana. Mna maujanja mengi za vitu ngaa.
Sawa. Kwa hiyo hii dance ya kizomba ni dance ambayo inaweza ikachezeka dunia nzima kwa sababu ina formula. Haichezwi kama mapiano tu freestyle, hapana. Hii kuna formula zake. Sema ni swaga ndo zinatofautisha watu wanavyocheza.
Mimi sio dancer kama ukijua.
Hamna noma, hii inacheza hata mtoto. Kwa hiyo kila step utakayofanya unaanzia mguu wako wa kulia, sawa? Mguu wa kulia ndo upi? Hakika. Na mimi naanzia mguu wangu wa kushoto, sawa? Mguu wangu wa kushoto tunaanza step number 2, ndo rahisi kukufundishia. Enda 1 2.
Njoo hivi sasa huku tuonekane vizuri.
Hakika. Kwa hiyo una open to your right. Sawa? Open, close. Ehe, una open na huku, close. Tena open, close. Twende. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Praise macho yako sasa hayo.
Sawa?
Unaona?
Yuko serious.
Hiyo ni ya kwanza.
Ako na kiu.
Ya pili, unaona mguu wako huu unaanza kwenda nyuma. Step of 3 inaitwa. Nenda step 3 nyuma. 1 2 3. Ile 3 sasa una close, unafunga. Ehe, afu unakuja tatu mbele. 1 2 3. Sawa? Mpaka hapo umenisoma. Tuunganishe hizo mbili. 5
Ni sawa.
5 6 step of 2. 1 2 3 4 5 6 step of 3.
Wow.
1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Macho ya Praise unayaona?
Sasa lazima eye contact brother, au ni vipi?
Kazi imetosha kwa leo.
Sasa hatujamaliza, si ilikuwa ni class ndo tunacheza sasa na kuwekea ngoma. Ndo ngoma tu naweka ngoma tu.
Unataka pige beat sasa.
Kumbe tunatakiwa na beat.
Sana vifaa vyake.
Afu Praise umwekee dada macho ya uhitaji.
Jamaa yuko serious unajua.
Tunawapa burudani ya bure.
Sasa ngoja tena kibegi. Hii dance jamani hatushikani mikono. Uaga kwa mdada utamshika hivi, yeye atakushika hapa bega, sawa?
Hapo
Kwa hiyo wewe unaniwekea hapa. Afu mkono wangu jamani, kamera angalieni, unaenda katikati ya mgongo, sio uko chini kwenye
Bwana
Unakitafutia kiuno.
maelekezo.
Praise amefanikiwa bwana.
Umesikia bana? Sio kwenye maelekezo, ni hapa katikati. Sawa? Tunaenda step of 2, 5 6 7 go.
Oe.
Mama usiangalie chini.
Praise amefanikiwa.
lazima niangalie miguu.
Hamna, usiwaze, mimi nakupeleka tu. Kama unaanza kuniangalia mimi, angalia nyuma kwangu.
Oh, jamaa yuko serious.
Au sio? Alafu
Walati.
Umeona hapo?
Amwambiaje kama amemwambiaje unajua?
1 2 3 1.
Kama unaweza kuniangalia mimi naangalia kisogo.
Umeona? Unaweza kuongeza mbwembwe ukamzungusha mdada kidogo kama hivyo.
Ah. Praise.
Yeah.
Nataka ushinde hela ya bingwa pamoja na mwanamke wetu pia.
Umesemaje?
Hii hela ya bingwa unataka uishinde, alafu on top of it unataka tuibie na huyu pia.
mwache Praise bwana, he's talented.
Brother, if it's possible, ni sawa tu.
Ni unafundisha dancing?
I love the confidence.
Nafundisha dance mama.
Unafundisha?
Nafundisha ndio.
Okay. Una wanafunzi wangapi?
Praise on.
Currently tuseme roughly kama 10 hivi.
10.
Different ethnicities?
Of course.
Oh, that's nice.
Yeah man.
Praise, mi nikupongeze. Sijawahi kumuona Alia kwenye hali kama hiyo.
Acha basi.
Mbona wewe sijawahi kumuona.
Mimi I'm not a dancer.
Shukran bana. But you can dance.
Nikifundishwa kama hivyo.
Ah, hamna shida.
Ndio maana nakwambia ndo mara ya kwanza.
Sawa sawa. Which was a nice try by the way.
Yeah. Thank you very much.
Karibu.
Macho yako sasa.
Eye contact ni muhimu brother. Hey.
Sawa.
Achana na hawa bwana. Anything else?
Sina cha
Mimi nafikiri I'm good. Praise. Thank you very much.
Thank you so much pia.
Asante sana.
Tukutane mjengoni bana.
All the best.
No.
Ni Msako Parimatch Bingwa Season 3 and of course tuko Arusha, Tanzania. Mimi naitwa Kim James, team leader TL, I'm in the building. Sasa nikukumbushe mjanja wa Arusha na mikoa yote Tanzania unaitazama sasa hivi, au sio? Eh? Na ufahamu kabisa kwamba Parimatch ndio main sponsor wa mchongo wa Bingwa Season 3. Wanakuambia hivi, karibu kwenye msako wa Parimatch Bingwa Season 3 au vipi? Eh? Parimatch ni mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini Tanzania. Ipo sababu ya wajanja wote, ikiwa na wewe pia ambao unatazama Parimatch Bingwa Season 3 wakifurahia odds kubwa kuliko kwingine kote, yani michezo mingine yote baba lao ni Parimatch au vipi? Malipo faster, cha kwanza hicho, lakini pia bonus kama zote, mtu wangu, unapoweka pesa na kucheza ni free bet zipo, lakini pia cashbacks, yani unaweza ukacheza ukarudishiwa kama uelewelewi hivi, Parimatch wanakupa pesa yako pale pale, au vipi? Hiyo ndio sababu ya kila sababu mara milioni 1 kucheza Parimatch. Mpango mzima ni kutembelea parimatch.co.tz sasa kujisajili upate bonus na ukaribisho wa asilimia 125 au vipi? Lakini ushindi hadi shilingi milioni 1. Bila kusahau kuwa Parimatch Casino ndio mchongo. Mimi napenda sana hii Parimatch Casino kwa sababu na kaa zangu tu kwenye simu mzee, naangusha michongo yangu, naruka naruka na kama vile au vipi? So hii ipo nchini Tanzania. Parimatch wanakuambia Casino Parimatch ni mgodi ambao usiokauka, yani ukitumia hii Parimatch Casino, yani upo kwenye mgodi ambao haukauki. Sasa nikwambie hivi, mchongo ni Aviator. Kama unaifahamu Aviator, kindege fulani zi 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 zi, wanacho pia Parimatch. Cheza mara nyingi zaidi ukicash out mpaka milioni 20 kwa dau la shilingi 200 tu. Kama haitoshi, unaingia kwenye draw inayokupa nafasi mtu wangu ya kujishindia safari itakayogharamia kila kitu kwa siku 4 jijini Dubenga, Dubai aka. Sawa, kuingia kwenye draw, aha, ni rahisi sana, pakua app ya Parimatch kupitia Play Store au App Store, kisha cheza Aviator na utakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda safari ya kwenda Dubai au vipi? Parimatch, cheza na ushinde. Hawa ndio main sponsor mtu wangu kwenye Parimatch Bingwa Season 3. Kama una check right now, usiache kabisa kulipia kifurushi chako uweze kuenjoy 131 kwa mtumiaji wa Antena na 197 Dishi. Mimi naitwa Kim James, kwenye Instagram ni KimJames_TZ. Huyu aliyevaa dogi dogi ametoka
Yeah. Nimetoka Chuga.
huku Chuga.
Ndani. Wako ni kwa majaji bana.
Asalamu alaikum. Msako Parimatch Bingwa Season 3, jumba la washindi.